You ladies and gentlemen, exposinga hapa yet with another one. Now guys, mtu ambiwa ukweli ni kama kikohozi, yani hakiwezi kujificha. There are two people here wanapigana kwa maneno na nataka tusikie the allegations and the reaction towards those allegations so that wewe pia uchukue msimamo. Mimi hapa na msimamo wangu, lakini nataka unisikize Mkenya, wewe usikize. Kuna jamaa anaitwa Mosiria anasema kwamba hii game yote ya sijui Mbavu na Majembe ilikuwa ni kipindi ya Oga Obinna atengeleze pesa nyingi, of which ametengeleza pesa nyingi. Sasa hakuna mchezo ulikuwa ambao ni mchezo wa kweli au fair game pale, na ameelezea kabisa mpaka kwamba walijaribu hata kumseti kumwonyesha yeye ni clout chaser ili wacheze game gani? Wacheze game ya content creation hii ya Oga. Nataka usikize hapa, alafu usikie reaction ya Oga, alafu before the match ya Majembe na huyu anaitwa nani, Mbavu Destroyer, usikie pia vile atasema. So number one, wacha tucheze video ya anaitwa nani, Mosiria, tumsikie.
Yes, wengi wameulizia mbona siku attend hii match, hii boxing match ya Mbavu Destroyer na Majembe. Na nataka nikuwajibu kwa nini. Nataka niwajibu na niwaambie ukweli. Mimi ni mtu niliwaambia wakati nilichukua Mbavu Destroyer niweze kumtrain, nilimtafutia coach ambaye ni trainer, ambaye ni boxer mkubwa sana, ambaye ni trainer, na pia someone ambaye tulipatana pale Afifits Happiness pale Lavington, jamaa ambaye ana train pale Dubai, akasema ata volunteer pia aweze kumsaidia ili aweze kuwin hii match ya boxing ambayo imekuwa leo. Wakati nilijivolunteer nikalipa, nilipoteza pesa yangu wa kulipia hiyo training yake. Kisha Obinna wakamuita kwenye interview wakascript kwamba aongee, nimemuitisha 200,000, ati akishinda alipe coach 200,000. Jamaa akaseek sympathy mpaka niliweza kumrekodi, nitawekea hiyo video. Niliweza kumpigia nikarekodi hivi ajiongee mwenyewe, na akasema ni kweli si yeye na mimi sikumuomba. But mbona Obinna alifanya hivyo? Kwa sababu aliona maybe namtoa kwa kipindi yake. Mimi sikukuwa kwa kipindi. Wakati niliona Majembe ni boxer na Mbavu Destroyer hajawahi train, I took it upon myself ni mtrain, kwa sababu yeye alikuwa anajua kupigana ile ya street. So the entire script ya Obinna ya kuita kwamba nimeitisha 200,000 kwenye interview ndio nipigwe niharibiwe jina was to keep me out of his script. Script ya Obinna ilikuwa hivi: wapigane leo vile wamepigana, it was all scripted, na nilipost kwa wall yangu 1 hour before the match. Ndio nilipost nisema by 11:30 p.m. kuna mtu ataanza kusema kumeibiwa. What I meant, hiyo kuanguka, hiyo kucheza kwamba amegongwa, script atarudi kwamba, na simuliona alisema amegongwa kwa makaa na akaanguka, wakambeba kwenda kwa ambulance. Na nilisema acha mimi niende rescue ya watoi, pia niko standby na ambulance just in case, kwa sababu alikuwa amechora ati atolewe na ambulance. Kisha sasa Mbavu ataamka akisema hakushindwa, alimgonga wapi? Kwa sehemu zake za makaa. Si mnajua makaa venye DJ Afro aliweka. Kisha sasa watakuwa na rematch. Rematch Mbavu Destroyer atashinda. Already sasa watasema wameenda 1 1 1. Sasa kutapangwa ile ya final. Ati sasa ndio waende final. Na hii game yote inachezwa hivyo ni vipindi, ni script. Nyi wa Kenya ni wajinga, mnaendelea kunyang'anywa pesa instead of supporting real boxing, tuna support content creation. Mliona ndugu nilimpatia offer ya kwenda kutrain kama boxer, but akachukuliwa na content creators, wakaanza kusema Mosiria alikuwa na muwest, na mimi nilimpatia real trainers, na mimi nakwanga mtu wa straightforward, nilikuwa namsaidia kutoka kiroho safi. So the whole thing is a script. Next utaona Obinna amesema sasa kutakuwa na rematch ama vurugu continues, ndiendelee kukulia, eh? Kwa sababu hii pesa yote hii, ile entrance mmelipa, hizi vitu zote zile makampuni zimekuja kwa meza, hiyo ni pesa anatengeneza.
I hope hiyo pesa atapeleka kwa charity ya Children's Home, asaidie wale maskini wa kwa street aweze kuwatoa. Basi hapo tutaruhusu Wakenya muendelee kulipa. But the entire thing is a script. The entire thing is a script. Kama wanataka basi tukue na game ingine, let it be handled by professional. Wacha Obinna akuje na mtu wake amtrain, wacha boxers wengine wa train wa compete, ndio tukuje kuwa na finali ni nani mshindi. Lakini hii ya kusema ati ni hao wawili, a a, wacha sasa ikuwe ni professional boxing, wale experts wa take over warun hii kitu, kwa sababu the entire thing is a script, and that's why these guys made sure that they have kicked me out of it. But I don't have a problem. Nilisema ni sawa, nimeiondokea. But what I want to tell my brother Obinna, you don't dig your brother's grave. Why are you thinking that you are destroying him? I left it, na mimi nilikusamea kwa hiyo propaganda zako, lakini usikaifanyia mtu mwingine hivyo. Na ndugu yangu Mbavu Destroyer, I wish you all the best. Najua hujaumia, ni hiyo nini hiyo script. Amka, kama unataka kuwa boxer, ndio train ukuwe boxer. Kama unataka kuwa content creator na earn out of it, I wish you all the best. Go and do it. But msituletee hivi vipindi, mna hype, mna hype, alafu mnaleta script. Inakuwa sasa ni match fixing. Eh? Yote hii ilikuwa ni game ya watu wapoteze pesa wenye walikuwa wamewekelea bet. Eh? Na hapo unajua utakulia. Kuna mtu atakulia hapo. Eh? So let's do professional boxing. Mi nakuanga ni mtu straightforward. And I will not sit down and watch Kenyans being conned, because this is a long con game. Ni vipindi, ni sarakasi. Wacha tukue kama ni vipindi, mseme ni vipindi, kuliko kutuletea vipindi alafu watu. That's why I didn't attend. I chose not to attend this race because I had known about it. I chose not to attend because already I knew this is a script. I was told by insiders of Obinna. Obinna anafikiria ati yeye ako na watu wanaamini sana. Insiders walinipea na nika confirm na insiders wa hizi timu zingine. So nikasema hii ni vipindi, siwezi enda ku waste time yangu huko Kasarani kuwatch vipindi yenye iko scripted ndio watu wakulie. Kama mnataka real boxing, let it be conducted by professionals. Na msipoteze pesa yenu wale mnaekelea. Hii ni vipindi.
Wow. Wow. You remember there was a panther inajiita Odibets and stuff. According to him, hizi vitu zilipangwa zote na insiders waliweza kupass hiyo information. Okay? Now I want you to listen to the response ya Oga Obinna to this because he has also made a video.
Mosiria, I've seen your video. Sometimes before you blubber, can you sometimes just stop and think? It's not illegal to think. And tell the people the truth. Eh? Waambie uliniomba ticket nikakunyima, ulinipigia hata sikuwa nashika simu zako. Why? Because I know you are a time waster and you're a clout chaser. When someone is doing something amazing for the society, something amazing for youth, something amazing for Kenya, give flowers when it's due. Will it hurt you? Utakufa. Oh, hey, oh, hey, oh. Ulikuwa hapo, haukukua, sasa huwezi jua. You are watching online just like every other person who did not manage to come. Stop just being a hater. Kitu kidogo tu he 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 he. Mimi nitakutafuta na mimi nitakupiga bro. Na mimi sitakuweka. You fall unajaribu kuleta hapa hii. Don't bring me your bullshit. Mimi nitakupiga Mosiria. Mimi nitakupiga Mosiria.
You see? One person is very professional, the other is very unprofessional. So what does this tell you about the whole saga? But before we even discuss about the whole saga, skia hapa, this was just before the match ya Majembe na Mbavu. This is what Oga Obinna went ahead and said.
Channel yake ya sport.
I have a special message to the president. Mr. President, you are among the first people who believed in this. Na ukapatia winner 1 million, na ukapea Mbavu 1 million. Now,
Bi Diana. Unajua huku watu hupata jembe tu.
listen, listen, listen.
So.
Pause there. This is before the event. Unaona? Mbavu hajapigana na Majembe, hatujui nani atakuwa winner. Because kwa boxing anything can change anytime. Unaweza ona mtu ametrain, ame have experience of other fights, but things change, they can change very fast and quick. You can even not notice, hey, where, how did it happen? But this guy already knew about the winner and announced it before the match, appreciating Mr. President for what he did before the match. How did he know the winner?
I have a special message to the president.
yake ya sport.
Mr. President, you are among the first people who believed in this. Na ukapatia winner 1 million, na ukapea Mbavu 1 million. Now,
Bi Diana, unajua huku watu hupata jembe tu.
listen, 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 listen.
So kuwa mpole ama ni jembe itakuangukia huku.
Mr. President, I want to thank you for that. It is my humble request, Mr. President. We've had the undercards who have been on this ring tonight. They are going home with 100,000. Mr. President, because you love sports and young people, kindly make sure all the undercards go home with 1 million shillings. Mr. President, we have the RNJs, the referees, and the judges who have made this possible. Mr. President, kindly make it possible that they go home with a minimum of 300,000 Kenya shillings. Mr. President,
Haya, kuna mtu mwingine anakula ban leo.
we do have other consecutive matches planned later in the year. We do request you give us this space for free. So next time, I don't have to pay for it because this is a unit that you can bless us with. All right? So, my requests are very simple, Mr. President. And next week, when I bring these boxers to State House to come and meet you, kindly ensure each of the undercards, the bouts that have gone home with 100,000, kindly, Mr. President, make sure they go home with 1 million shillings minimum. Kindly. All right? When we spoke on phone, you told me you wanted to come through, but you did not manage because of other engagements. But next week when I come to State House, when I bring the boxers to meet you, fanya mambo yako. In the meantime, nimeona waheshimiwa wengine wamekuja through, wacha tuwa big up. Of course, Mheshimiwa Jalango yuko hapa.
From boxing to begging to politics. What do you think of this? What do you make of this? Is Mosiria right? Was this match fixed? Or you think, no, it's a coincidence? Let me know in the comment section. Thank you so much, guys, for actually subscribing to this channel, always seeking the truth and speaking the truth. See you in the next one.